Kwa kuwa toka limefungwa hili zoezi lilikuwa linakiwataka majina hayo yakibandikwa ndani ya siku 7 yawekewe pingamizi. Kwa kuwa tumekosa muda wa kuyaona hayo majina, lakini tarehe zinakwenda, kwa tumuombe mkurugenzi pamoja na hizi hatua atakazozichukua, basi sasa aidha wawasiliane, waongeze muda wa mapingamizi kwa sababu watu wapate stahiki. Lengo kubwa sio mapingamizi, lakini lengo kubwa ni kujua, je, hawa waliojiandikisha ni kweli wana sifa ya kuwa wapiga kura? Je, hawa waliojiandikisha mara mbili watapiga kura sehemu mbili au sheria inawataka ipige kura kituo kimoja? Hayo ndio tunayataka mkurugenzi ayashughulikie. Peoples.
Power.
Lakini pamoja na uhuni huu wote uliofanywa, kama chama bado tumejipanga sawa sawa. Tunaweka wagombea mitaa 192 yote jimbo la Iringa mjini. Na niwaambie wapiga kura wa jimbo la Iringa mjini, safari hii hakuna kupita bila kupingwa. Na sisi kama chama tumejiandaa kupambana na changamoto. Pamoja na huu yote tuliyosema haya mapungufu, bado yasiwafanye wanachama warudi nyuma. Chama chao kipo salama, viongozi wako salama na wanafanya kazi. Tutahakikisha tunawapa wagombea wanaowataka ili kwenda kushinda hizi serikali za mitaa. Kwa jambo la msingi, wasikate tamaa na upuuzi uliofanywa. Tuendelee kupambana. Kila Mtanzania na kila Mwanairinga, tusiruhusu huu uhuni, kwa kuwa hii amani tulionayo sio amani ya Chama cha Mapinduzi peke yake. Amani hii tulionayo sio ya jeshi la polisi peke yake. Amani hii tutalinda Watanzania wote. Kwa Watanzania wote tuungane kukemea watu wahuni wanaotaka kutuhatarishia amani ya nchi yetu, wanaotaka kutuhatarishia amani ya mkoa wetu, wanaotaka kutuhatarishia amani ya halmashauri yetu. Sisi kama chama tunataka haki itendeke. Hatuna kizuizi na mtu yoyote namna ya kutafuta kula, lakini tufuate taratibu. La mwisho, kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tuombe vyombo vya ulinzi na usalama kwenye uchaguzi huu wao wawe ni watizamaji, wasiwe sehemu ya uchaguzi, kwa sababu akiwa sehemu ya uchaguzi wao ndio wanakuwa wa kwanza kuivunja amani tulionayo. Sisi Chadema tunataka safari hii wananchi wawapate viongozi wanaowataka. Chadema tunaweka wagombea wetu wazuri na vyama vingine viweke wagombea wazuri, wananchi wachague, wasichaguliwe na jeshi la polisi. Hayo tukiyafanya hayo, tutaendelea kudumisha amani yetu, tutaendelea kudumisha uhuru wetu, kwa kuwa kila Mtanzania anataka amani. Peoples Karibuni sana kutusikiliza.
Power.
Kama kuna maswali tutakuwa tayari kuyajibu, lakini haya ndiyo yalikuwa mambo makubwa yale tufanye tuwaite waandishi wa habari tuzungumze na nyie kwa sababu ya hizi taarifa za uandikishwaji zilivyo za uongo, jinsi ambavyo mfumo uliotumika wa ovyo. Lengo na madhumuni ni kutaka kila Mtanzania ajue Iringa kuna kitu gani ambacho kimefanyika. Karibuni sana.